You are worthy.
You are wonderful.
You are wonderful.
You are worthy.
You are worthy.
Hey, you are wonderful.
You are wonderful.
Oh Lord, and you are Oh Lord.
worthy.
Yes, you are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. Father, we give you glory and we do honor you, for you indeed are wonderful
Baba, tunakupa utukufu na tunakuheshimu, maana hakika wewe ni wa ajabu na wewe wastahili sifa zote.
and you are worthy of our praise. You are the one and only God. Besides you, there is no other.
Ndiwe Mungu wa pekee na kando yako hapana mwingine, na kwako tutakusujudia na kuinua sauti zetu kwako.
To you only shall we bow and raise our voices in worship. Thank you for this moment in time
Asante kwa wakati kama huu
that we can break and dissect the Word of God,
ambapo tunaweza kulimega na kuligawanya neno la Mungu,
that we can be able to eat from your table
ambapo tunaweza kula kwenye meza yako na hata kukuzwa kiroho.
and to be nourished spiritually. We commit this moment into your hands, that Father, you shall have your way.
Tukabidhi muda huu mikononi mwako, kwamba Baba ukapate njia yako,
Deliver and distribute your word to your people as you ought it to be.
kagawanye na kupea neno lako kwa watu wako vile linavyopasa kuwa.
Let this word bear fruits in the lives of your people.
Neno hili kazae matunda maishani mwa watu wako.
In Jesus' holy name we pray.
Kwa jina takatifu la Yesu tumeomba, amen, amen.
Amen and amen. Hallelujah.
Haleluya.
Yes, this is another moment that the Lord has given to us.
Naam, huu ndio wakati mwingine Mungu ametupatia,
A moment of gladness and great rejoicing.
wakati wa kufurahi na kushangilia kukuu.
The Lord is here and He wants to do something good for you.
Bwana yuko hapa na angependa akufanyia kitu kizuri.
You that has tuned in and is watching this video,
Wewe ambao umeungana nasi katika video hii kuitazama,
your life is about to be raised to another level.
maisha yako yako karibu kuinuliwa kiwango kipya, kwa sababu hivi ndivyo Mungu anatenda.
Because that is what God does. He's in the business of raising His children from glory to glory.
Yumo kwa shughuli ya kuinua watoto wake toka utukufu hata utukufu.
You are about to be exposed to new dimensions of glory
Yuko karibu kukupandisha viwango vipya vya utukufu kwa kupitia neno lake.
by the entry of the Word of God. Now we are looking at the subject, the keys for successful, victorious Christian living.
Tunaangalia funguo za maisha ya Kikristo ya kufaulu na kushinda.
We have seen several keys by now.
Tumeona funguo kadhaa kufikia sasa.
By the grace of God, we'll be able to do a little, almost two keys, if possible,
Kwa neema ya Mungu, kwa leo ikiwezekana tutaangalia kama funguo mbili jioni ya leo.
tonight. But we have done several keys before.
Lakini awali tumeangalia funguo kadhaa kwa sababu ya kurejelea.
For the sake of reference, key number one was the key of obedience.
Funguo wa kwanza ulikuwa ni ufunguo wa utiifu.
When you walk with God, obedience is key.
Unapotembea na Mungu, utiifu ni muhimu,
Because it is they that are willing and obedient that are allowed to access the fat and the good of the land.
maana wale walio na hiari na kutii ndio wataweza kufikia basi unono nchi.
Key number two was the key of righteous living.
Funguo wa pili ulikuwa ni ufunguo wa maisha matakatifu,
The Bible says righteousness without which no one can see God.
maana maandiko yanasema bila haki hakuna awezaye kumwona Mungu, au bila utakatifu hakuna awezaye kumwona Mungu.
Or holiness without which no one can see God. The eyes of God are continually upon the righteous.
Basi macho ya Mungu daima yatakuwa kwenye haki,
Of course, we live and walk by the righteousness of Christ.
kwa sababu twaishi na kutembea kwa haki ya Kristo.
But we need to walk. When you say walk or living, we need to practice the life of righteousness.
Na tukisema kuishi ama kutembea, basi tunahitaji kutendesha maisha ya haki ama takatifu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Key number three was the key of prayer.
Na funguo wa tatu kama ni ufunguo wa maombi.
Prayer is the means by which we commune with God and make our request known to Him.
Maombi ni njia ambayo tunaongea na Mungu na kuwasilisha mahitaji yetu au hoja zetu kwake,
It is the channel through which we access the spiritual realm.
na ndiyo njia ambayo tunafikia ulimwengu wa rohoni.
And then key number four was the key of faith.
Funguo wa nne ukawa ni ufunguo wa imani.
The Bible says that without faith you can't please God.
Biblia inasema bila imani huwezi mpendeza Mungu.
Though God has promised it, you have to believe it.
Japo Mungu ameahidi, lazima uamini.
Though you are praying for it, but you have got to believe that that which you are asking from God will take place.
Jambo unaliombea, lakini lazima uamini ili kapate kutendeka.
Key number five was the key of positive desire.
Funguo basi wa tano ulikuwa ni ufunguo wa matamanio ya chanya.
The Bible says that God will meet the desires of our hearts.
Maandiko yanasema Mungu atakutana mahitaji ya mioyo yetu.
Desire is the driving force that makes you pursue what you pursue in life.
Tamanio ni nguvu elekezi inayokusaidia kufuatilia kile unafuatilia maishani.
And then key number six was the key of positive confession.
Na basi ya saba ikawa ni funguo basi wa maungamo ya sawa.
Your belly will be filled By the words of your mouth.
Utashibishwa kwa maneno ya kinywa chako.
So your mouth is key. What you speak, what you decree is very important.
Kinywa chako ni muhimu, kile unachokitamka na kunena ni cha muhimu.
You must always decree or confess positive.
Daima lazima uongee ama kukiri maungamo ya sawa.
When you confess negative, you invalidate your prayers.
Basi unapoomba kinyume, ina maana ya kwamba maombi yako unayafutilia mbali hata imani yako.
You cancel your faith. But positive confession reinforces and strengthens your faith.
Lakini maungamo ya sawa hutilia mkazo imani yako na kuitia nguvu.
Key number 7 was the key of personal discipline.
Na basi ufunguo wa saba ukawa ni ufunguo wa nidhamu yako binafsi.
We have to discipline ourselves as good soldiers of Jesus Christ.
Lazima tujidhamishe kama maskari wazuri wa Yesu,
If we have to attain and fulfill our purpose in life,
na kama makusudi yetu yafikia maishani,
then personal discipline is very important, lest we become disqualified in the race
nidhamu basi yako binafsi ni ya muhimu sana, ili kwamba tusije tukapigwa mbio kwenye kalamu kwa mbio zetu
by not adhering to the rules and the regulations of life.
kwa kutofuata sheria na kanuni za maisha.
Key number 8 was the key of patience.
Na ufunguo wa nane ukawa ni ufunguo wa subira.
The key of patience, because it's not that what you desire will come quickly.
Ni subira kwa sababu si kwamba kile unachokitamani kitakuja upesi,
Because you believed it, you confessed it, you prayed it.
na kwa sababu uliamini, ulikiri ukakiombea, kinaweza kuchukua kitambo kidogo.
It might take a while. That is why you must be patient.
Ndio maana lazima uwe mvumilivu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
And then key number 9 was the key of personal empowerment.
Funguo basi wa tisa akawa ni kujihami kibinafsi.
Even as you are waiting for it, as you are patiently waiting for it, you need to use that time of waiting to empower yourself, to build up your capacity.
Hata unapoendelea kuingojea, vile unapoendelea kungojea kwa saburi, wahitaji kutumia ule muda wa kungoja kujihami mwenyewe na kujenga uwezo wako.
Yes, personal empowerment is what we would call capacity building.
Kujijenga ama kujihami mwenyewe vya maisha, basi kuongeza uwezo wako,
To prepare yourself for this great achievement that you are aspiring for.
kujiandaa kwa sababu ya mapato makuu ambayo unayatarajia.
Key number 10 was the key of right priorities.
Na basi ufunguo wa kumi ukawa ni kwamba kupangilia mambo ya sawa vipaumbele.
Paul said that all things are legal to me,
Paulo anasema mambo yote ni halali kwangu, lakini si yote yale na umuhimu,
but they are not all important. Praise the name, they are not beneficial.
hayana faida.
So what is important should be given priority.
Basi ya muhimu yafaa kupewa nafasi ya kwanza.
The Bible says the kingdom of God first, and then other things will follow.
Maandiko yanasema ufalme wa Mungu ni kwanza, mambo mengine ya pili.
Meaning that in the kingdom, priority is paramount.
Ina maana kwamba katika ufalme wa Mungu kipaumbele ni muhimu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Key number 11 was the key of faithful stewardship.
Na basi ufunguo 11 ikawa ni utunzaji uaminifu, uangalizi uaminifu.
Faithful stewardship. You must be faithful with that which God has granted to you.
Lazima uwe mwaminifu katika kile Mungu amekupa.
You must be faithful with that which you have been given custody over by others.
Lazima uwe mwaminifu katika kile ambacho umepewa utunzi na wengine.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And faithfulness will make you be rejected and be cast out of the field.
Kukosa uaminifu kutakufanya ukataliwe basi na kuondolewa katika nafasi.
The unfaithful steward who had one talent was cast out, and what he had was given to another.
Basi msimamizi asiye mwaminifu aliondolewa katika nafasi yake, nafasi yake akapewa mwingine.
Today we are looking at key number 12.
Leo tuangalie ufunguo wa 12.
Now, the key of number 12, beloved, is the key of excellence.
Ufunguo wa 12 wapendwa, ni ufunguo wa ubora.
It's the key of excellence.
Ni ufunguo wa ubora.
If you will shine out there in the market field,
Iwapo utang'aa kule nje katika ulimwengu wa biashara,
then whatever you display or whatever you offer
chochote kile ambacho unapeana ama unakiuza lazima kiwe na ubora.
must be packaged with excellence. The book of Proverbs chapter 22 verse 29.
Kitabu cha Mithali 22:29.
Chapter 22 verse 29 says of Proverbs,
22:29 kinasema hivi Mithali:
Seest thou a man diligent in his business?
Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake?
He shall stand before kings.
Huyo atasimama mbele ya wafalme,
He shall not stand before mean men.
hatasimama mbele ya watu wasio na cheo,
He shall not stand before mere mortals.
hatasimama mbele ya watu paradhuli.
That man that is diligent, to be diligent is to be thorough.
Mtu yule aliye na bidii, kuwa na bidii ni kuwa mtu mwenye aliye makini, ni kuwa makini katika kile unachokifanya.
Is to be thorough in what you are doing. Child of God, let me caution you.
Mwana wa Mungu, hebu nikutahadharishe,
The Spirit of God will not do everything for you.
Roho wa Mungu hatakufanyia kila kitu.
You have to work out.
Lazima ufanye kazi
Whatever you are doing, and work it out well.
na kile unachokifanya unakifanyia kazi vizuri.
Stop leaving everything to God.
Wacha kumwachia Mungu kila kitu.
Christians have this habit of saying, I leave it to God.
Wakristo wana tabia ya kusema naachia hiki Mungu na hiki namwachia Mungu.
I leave it to God. God will not do it for you.
Mungu hatakufanyia.
You have got to roll your sleeves and get engaged into serious business of doing and bringing that which you want to the world to recognize you for,
Lazima ukunje shati mikono yako na uingie katika shughuli ya kumaanisha na kufanya kile ambacho unataka utambulike kwacho katika ulimwengu,
and doing it well and doing it thorough so that it shall attract the attention of men.
na ukifanya vizuri na ubora ambao kutavutia wengi.
God is a God of excellence.
Mungu ni Mungu wa ubora.
This thing of doing things haphazardly and shoddily should cease in the kingdom of God.
Hili swala la kufanya tu mambo hivi hivi basi kijuujuu lazima likome katika ufalme wa Mungu.
The competition out there is very serious.
Mashindano kule nje ni makali,
If you do things shoddily, you shall not attract the market.
na ukifanya tu mambo hivi hivi hautavutia soko.
You must be serious on how you do things.
Lazima umaanishe katika vile unavyofanya mambo.
Seest thou a man who is diligent in his business?
Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake?
That man shall stand before kings.
Huyo mtu atasimama mbele ya ufalme.
His diligence, whatever he has done diligently, will create way for him.
Ni bidii. Chochote amekifanya kwa bidii kitamtengenezea njia.
You see, the Bible says in the book of the Proverbs that the gift of the man will create room for him before great men.
Biblia inasema katika kitabu cha Mithali kwamba kipawa cha mtu kitamwandalia nafasi mbele ya watu wakuu.
But it's not just the gift, it is how you have worked on it.
Lakini si kipawa tu, ni vile jinsi umekifanyia kazi, ni vile umefanyia kazi kile kipawa, basi kitakuumbia jukwaa
Yes, it is how you have worked on the gift. It shall create a platform for you. Now, regarding on how you have worked on it,
sawa sawa na vile jinsi umekifanyia kazi,
it will determine what level of platform you shall sit on.
na basi kitashuhudia ni jukwaa la aina gani utasimama.
Do you want to sit on the table of greatness?
Je, unataka kwenye meza ya ukuu?
Do you want to sit among great men?
Ungetaka kukaa kati ya watu wakuu?
Then what you do, you must apply thoroughness in how you do it.
Basi la kufanya lazima uweze kuweka jitihada katika vile unavyofanya.
Seest thou a diligent man in his business?
Je, wamuona mtu mwenye bidii katika shughuli zake?
Whether the business is ministry,
Iwe shughuli ni huduma,
where actually you need the Holy Ghost and you need God,
mahali unamhitaji Roho Mtakatifu na Mungu,
the diligence will be on your part.
ile bidii itakuwa upande wako,
The excellence must come from you.
na ubora natakana utoke kwako.
God will give you the anointing, but how are you using it?
Mungu atakupa upako, lakini je, unautumia vipi?
God will empower you.
Mungu atakuhami, Mungu atakupa neema.
God will give you the grace. How are you using it?
Je, unaitumia kivipi?
Excellence is your part.
Ubora ni sehemu yako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
That man who is diligent, he shall stand before kings.
Mtu yule aliye na bidii atasimama mbele ya wafalme,
He shall not stand before mean men.
na wala hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah. He shall not stand before ordinary people.
Haleluya. Hatasimama mbele ya watu wa kawaida.
So in life or out there in the marketplace,
Hivyo maishani ama kule nje katika maeneo ya shughuli, basi kuna ile ya kawaida, kiwango cha kawaida cha wanadamu, kiwango cha wastani
there is the ordinary level of men, the average level where most of the crowd is found.
ambapo wengi ama kundi kubwa linapatikana, lakini kuna kiwango kingine
But there is another level where only few people are found.
ambamo wachache tu wanapatikana,
Those that do things with diligence are the ones.
wale wanaofanya mambo kwa bidii.